Tumekuwepo kwenye mivutano na marumbano mengi kuelekea hizo siku nilizozitaja, na malumbano hayo yamekuwepo kwa sababu yamehusisha, naweza nikawaita manguli wetu wa kisiasa ndani ya chama, kwamba anagombea mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli MBOWE, lakini pia anagombea makamu wake Mheshimiwa Tundu Antipas LISSU. Nianze tu kwa kusema kwamba Tabora na wapiga kura wa mkoa wa Tabora na wananchi wa mkoa wa Tabora wanawaheshimu sana hawa viongozi wetu wote wawili. Kila mmoja kwa nafasi yake amefanya kazi kubwa ya kukijenga chama. Mwenyekiti wetu ambaye anamaliza muda wake amekuwa na devotion ya hali ya juu, kujitoa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kukifikisha hapa chama ambapo kimefika. Lakini pia tunajua makamu mwenyekiti amekijenga chama hadi kwa gharama ya damu yake. Kwa hiyo ni watu wote ambao wamefanyia chama chetu mambo makubwa, na tunaamini hapa CHADEMA ilipo ni mchango wao wa moja kwa moja wakisaidiana na wananchi na wanachama wengine katika kuhakikisha tunakijenga chama chetu. Sasa mimi kama mtendaji mkuu wa chama kwenye ngazi hii ya mkoa, tumejaribu pamoja na wenzangu kupitapita huko mtaani, lakini pia kuwasikiliza wananchi, kuwasikiliza wanachama, na tumefikia makubaliano na siwezi ni kwa kweli nikaashua hapa kwamba 100% kila mtu ana uhuru wake wa kuamua, kila mtu ana uhuru wake wa kufanya wa kusema kwamba naenda na mtu fulani, lakini asilimia iliyo kubwa kwenye mkoa wa Tabora tumeamua kwenda na Tundu Antipas LISSU. Na kusema hivi, ndugu waandishi wa habari, hatuna maana ya kwamba hatuijali kazi nzuri iliyofanywa na Freeman MBOWE. Freeman MBOWE atabaki kwenye vitabu vya rekodi, vitabu vya rekodi za kisiasa na maendeleo ya kisiasa, ikiwepo mageuzi ya mfumo wa vyama vingi kwenye nchi yetu. Lakini sisi tunafikiria kwamba kwa wakati huu ni wakati wake sasa wa kubaki kuwa mshauri wa chama na sio kiongozi wa chama. Na jambo la kwanza ambalo sisi tumeliona ya kwamba linamhitaji LISSU kwa sasa ni hali ya kisiasa tulionayo kwenye nchi yetu. Ni kweli kabisa kwamba CCM wameshindwa kutoka kwenye mfumo wa udora, chama dora, na kwa maana hiyo wanahitaji chama cha upinzani chenye nguvu ya kushinikiza zaidi ya hapo. Habari hizi za maridhiano na mapendano yaliyoko hazitaleta mabadiliko ya kisiasa kwenye nchi yetu. Kwa tunahitaji kiongozi kama ambavyo katiba yetu imesema mara kadhaa, mwenye msimamo thabiti ambaye hawezi akayumbishwa na maneno ya pipipipi, naomba niyaite hivyo, maneno ya pipipipi. Na kwa hali ya chama chetu ilivyo, kiongozi huyo ni Tundu LISSU. Ya tatu ambayo nataka nimalize nao kwa leo ni hoja ya organization ya chama. Ni kweli kabisa kwamba chama chetu kimesambaa, lakini chama chetu kimekatalia pamoja na kusambaa utendaji wake. Tuna wanachama mpaka ngazi za chini, lakini utendaji wa chama umekumbatiwa Mikocheni, makao makuu ya chama. Wengi wenu mtakuwa mashahidi, sisi tulikuwa na operation hapa mwaka 2022. Operation plus 255 katiba mpya. Ulikuwa unaona mpaka matengenezo ya pikipiki, anakuja mkurugenzi kutoka makao makuu ya chama kuja kulipia pikipiki huku zitengenezwe. Kwa tunaambiwa chama ni cha kwenu, lakini ikija kwenye swala la rasilimali ni za makao makuu. Haziruhusiwi kuja kwetu. Sasa tunataka kiongozi ambaye yuko tayari kugawa hicho, kwamba tumewapa kanda, kanda ijiongoze na kwa mapato yake. Tumewapa mikoa, mikoa ijiongoze mpaka ngazi za chini kabisa. Wakati tunaanza zoezi la operation hiyo niliyoitaja, tuliambiwa sasa mtasajili kadi, Pesa zitakuwa zinarudi, mtaongoza chama vizuri. Lakini tangu wakati huo tulikuwa tunaambiwa sasa chama kinahamia kwenye digital platform, mtapata maburungutu ya pesa kwenye majimbo, ukisajili kuna mia ngapi inarudi, kuna mia ngapi inarudi. Leo kuna jimbo hata moja amepewa hiyo mia ngapi?
Hakuna.
Tunataka kiongozi ambaye ataleta mgawanyo sawa wa rasilimali kwenye chama. Hii haina maana ya kwamba tunawadharau wanaofanya kazi makao makuu. Tunaamini wanafanya kazi kubwa, lakini watumie kwa kadiri ya mahitaji ya ofisi yao, na sisi huku, na sisi tuna ofisi, na sisi ofisi zetu ziangaliwe na zitumike. Viongozi wa majimbo mpo hapa, mnaona kazi kubwa ambayo tunaipata kwenye kujenga hiki chama. Mimi nazunguka wiki iliyopita, tena nafikiri siku mbili zilizopita nilikuwa Nzega. Ukitoka hapa kwenda Nzega kwa ziara ya kichama, fedha yako. Ukifika huko kama kuna kulala utajua utalalaje. Unarudi unarudije. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Igunga, the same applies. Nimeenda Sikonge, nimeenda Urambo, nimeenda Kaliua, nimeenda Tabora Kaskazini. Hakuna mia ya chama. Tunaambiwa komaa kamanda. Na sisi tuna moyo wa kukijenga chama chetu. Na huo moyo basi tupate booster ya rasilimali hata kama ni kidogo ambayo chama chetu kinaipata. Kwa sababu kwa hoja hizi sisi tunafikiri mgombea ambaye anapaswa sasa kwa wakati huu kukiongoza chama chetu ni Tundu Antipas LISSU.